Hapo Chama hana raha, hana furaha. Kafunga goli leo lakini hana furaha. Siku akija kufunga 8 peke yake ndio mtakuja kusema. Sisi tulijaza kikosi chenye wachezaji bora kwenye timu yetu, bora kweli kweli, tukiamini kwamba kila atakayekuwa anapata nafasi anaweza kuisaidia timu yetu. Clatous Chota Chama, nilikuwa nafanya tathmini kwenye redio moja nikawaeleza namna gani mwalimu anaanza kumuingiza kwenye timu. Leo ameanza na ameweza kuperform vizuri. Sijaona vizuri ile goli la kwanza ni assist yake au sio yake? Sijaona vizuri ile goli la kwanza, lakini naamini amekuwa na mchango pia mzuri kwenye mechi ya leo, na kila anayepewa nafasi, hata Mzize ametokea bench kaja akaperform. Sisi tuna quality players wa kutosha. Season bado shekhe, season ndio imeanza, season bado kabisa, yani ndio tumeanza hapo, ndio bismillah inaanza. Na nimekwambia leo matokeo haya hayajatufurahisha, maana yake sisi sio hii level ya 4-4, kuna kiwango tunakiseti Yanga double digits. Kama unaelewa vizuri kizungu utaelewa maana ya double digits kwenye mpira, ndio tunakitafuta hiko. Leo tumepata 4 bado, ili ziwe double digits. Tunaamini Benjamin Mkapa tunakwenda kufanya jambo kubwa zaidi inshallah siku ya Jumamosi. Ndugu yangu yule nimekutana naye na nikamkumbusha kuhusu ahadi yake, lakini ametumia muda mwingi sana kutuomba radhi na ametuambia maisha ni magumu sana Burundi kwa mtu kuishi bila kazi. Ameniita pale, nilikuwa niko na rais wa Yanga, akatuambia jamani, kama mliweza kumsamehe Mwijaku, naombeni na mimi nisamehe, maisha ni magumu sana Burundi bila kazi. Kwa hiyo nawaomba mkatengue kauli yangu, na mimi naomba radhi, kweli Yanga inatisha. Tukamwambia maneno haya unaweza kuyatamka mbele ya watu? Akasema anaweza kuyatamka popote pale. Kwa hiyo sisi tumempa kazi huyu bwana siku ya kesho azungumze kama alivyokuwa anazungumza kwa kutuomba radhi. Akiendelea na mdomo akaweka ahadi nyingine, maana yake Jumamosi tutakuja kufanya kitu kibaya sana. Kwa leo tumempa assignment yeye. Kesho nataka tusikie kauli yake kwamba ametuomba radhi kama mwenzake Mwijaku alivyoomba radhi. Asipoomba radhi basi tutaendelea.
Na mimi hapa nimekuja na goli la mama shilingi milioni 20 na sasa hivi nitawakabidhi Yanga.
Sawa, wakati mkabidhi rais wa Yanga yuko hapa Engineer Hersi Said, mwendelezo ambao umeendelea kwa Yanga katika michuano hii ya kimataifa. Motivation ya pesa hii na ile ambayo mnaweka inakwenda kuongeza nini katika mchezo wa marudiano?
Kwanza tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, hiki ambacho anakuja kukifanya hapa ni kitu ambacho siku zote kinawapa nguvu wachezaji wetu. Kwanza ushindi wenyewe hizi milioni 20, Mheshimiwa Rais anakabidhi milioni 20. Kwa kweli nasikitika, kwenye mfuko kuna milioni 30.
Kuna change.
Maumivu makubwa sana. Captain, umeona mambo haya? Mheshimiwa Rais kaweka hela ya ziada, mmeshindwa kuipata.
Yaani za Yanga hizi hapa change narudi nayo.
Hebu niambie. Kwa kweli tumeumia sana. Mfikishie salamu Mheshimiwa Rais, tumeumia sana.
Sawa, sawa, sawa.
Tutakutana tena tarehe 24 kwenye mchezo wa marudiano.
20.
Uje na mfuko ukiwa umejaa.
Asa na mimi naomba nimkabidhi sasa Captain njoo simame na nani hapa? Na Dickson hapa. Simameni pamoja. Ehe. Mheshimiwa Rais, naomba nikabidhi shilingi milioni 20 za goli la mama. Goli moja shilingi milioni 5, magoli manne shilingi milioni 20. Mheshimiwa Rais anashukuru kwa ushindi mlioupata, anawapongeza sana, anawaomba mshinde mechi zote za michuano hii ya kimataifa.
Nimezipokea milioni 20 na mimi moja kwa moja nazikabidhi kwa captain kwa niaba ya wachezaji na technical staff.
Sinagawiwe.
Asante sana Mheshimiwa Rais.
Utamuuliza captain anasemaje kwa Mheshimiwa Rais.
Nashukuru sana. Captain, nimepokea. Nimepokea. Sasa ni chache ya mechi ya Jumamosi.
Captain, mimi sijamaliza. Mheshimiwa Rais anakuangalia sasa. Nini kauli yako kwa Mheshimiwa Rais ambaye ameweka pesa hizi?
Kwamba asante mama kwa hii chachu ya kuweza kupush vijana wako. Nakwambia kwamba tunakuahidi kwamba hatutakuangusha kila mechi, mzigo uweze kuongezeka kama huu. Huu ulikuwa ni mdogo. Lakini kwa sasa ulipata sura kupata goli 7, nashukuru
Mechi ijayo ngapi tunaingia?
Peni hizi za kimataifa, Clatous Chota Chama, mali ilitoka kwa MVP Pacome Zouzoua, ikaenda kwa MVP Stefan Kiazizi, ikabakia kwa MVP Chama Clatous. Kwa nyakati tofauti tofauti ma MVP watatu. No one can stop Young Africans. Vitalo, kikombe kimewakuta, kikombe kimewafika. Ameanza balaa lao. Prince Dube Mpumelelo anaujua vizuri uwanja huu, kila nyasi anaijua vyema. Dube Prince Mpumelelo, what a chance, what a goal! Zinakataa signal kwa Vitalo. Stefan Aziz Ki anakataliwa, Hussein Ndayishimiye kwa mara nyingine tena analiweka lango la Vitalo salama, aliruka juu akenda kucheza mpira ule.